Wakizungumza katika shule moja eneo la Bisil katika kaunti ya Kajiado, wakiongozwa na mzazi ambaye ni Jenslivia Juma, wameelezea kwamba wako na wasiwasi wasijue watarudisha watoto wao shuleni kivipi, ikizingatiwa kwamba ng'ombe na mbuzi waliangamia kwa kiangazi.
Hawa wanafunzi wamepita, ndio wamefanya vizuri, lakini wazazi wengi wanalia kwa ajili ya kiangazi. Huku Masaini, Kajiado, kiangazi imekuwa kwa hali ya juu, na hata wakati wao watoto walikuwa wanasoma imekuwa ni vilio tu kuvumiliana nao, maana hawana pesa.
Kwa sasa wameitaka serikali kuwakumbuka kwa chakula cha msaada ili mradi masomo angalau yaweze kuendelea.
Serikali wakaweze kurudisha masomo ile yalikuwa ya bure iliyokuwa imeletwa na Mheshimiwa marehemu Kibaki ambaye alikuwa rais wetu, na ikawa watoto wanapata masomo shuleni. Tafadhali, kama inawezekana, hayo masomo yarudishwe.
Wamesema haya wakiwaombea watoto waliofuzu kujiunga katika grade 6 na pia wanaojiunga na kidato cha kwanza.
Walikuwa ma MPs walipigania ile ya kurudisha fedha ya kusaidia watoto kwa mashule. Hata sisi hapa Kajiado BC, mtukumbuke, gavana wetu, MP wetu, tukumbukeni watoto bado tuko kwa hali ya kiangazi, lakini mtusaidie kwa kadogo kale tuko nako. Lakini tunaomba pia kama vile wengine wamesema, kama kuna wa kusaidia huko serikali kuu, at least mtufikirie kama sehemu hii ya Kajiado vile huko kwingine wanasaidiwa, na itakuwa vizuri. Watoto hawa watakuwa taifa lile itasimama, taifa la kesho.
Haya yanajiri baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kusisitiza kuwa wanafunzi wote wa elimu ya msingi sekondari kupewa nafasi katika shule karibu na nyumbani.
To say it is free. There is no money for registration. And let me repeat that no principal, no board of management, no parent association, no any other person will be authorized to come up with unnecessary levies as registration fees. Let us make education, let us make learning as natural as possible.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.